Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu, sifa zote njema anazistahiki yeye Allah muumba wa ulimwengu na vyote vilivyomo. Sala na salamu zimfikie kipenzi wetu Habibi Hashimu pamoja na ahali zake walio wakarimu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, tunakukaribisha sana, ikiwa ni nafasi na fursa nyingine tena ya sisi na wewe kuweza kukutana katika ukumbi huu, sehemu hii, ili kuweza kuelimishana na kujuzana yale tunayopasa kuyajua kuhusiana na maisha yetu na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Ni mimi wako Hussein Mwaravino, Sheikh Hussein Mwaravino, na studioni yupo nami Samahatu Sheikh Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Salim Mwega, ambaye atakuwa nasi hadi mwisho wa kipindi hiki kuweza kubainisha mada muhimu sana. Samahat Sheikh, salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibuni sana Sheikh.
Nashukuru.
Wazima insha Allah.
Alhamdulillah.
Hawajambo huko nyumbani?
Wote wazima, tumewacha salama. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu ametuweka salama mpaka sasa hivi.
Amin. Insha Allah Mwenyezi Mungu azidi kuwahifadhi. Sheikh, karibuni sana kwenye ukumbi huu. Ndugu mtazamaji, tutakuwa katika kipindi hiki tunazungumzia moja katika mambo muhimu ambayo tuko katika kipindi cha mizozo na mvutano, mivutano ya kisiasa, lakini pia vile vile mivutano ya nchi baina ya nchi kuweza kuonyesha nguvu. Tukienda moja kwa moja tukirejelea matukio yanayotokea sasa hivi katika Mashariki ya Kati na nchi nyinginezo, tunakuta kwamba kuna nguvu, watu kuweza kuonyeshana nani ambaye ni muweza zaidi katika silaha na nguvu walizonazo za kinchi kuweza kuzitumia dhidi ya mwingine ili kutaka kumshinda na kuwa juu yake. Lakini kuna jambo ambalo ni muhimu tunapaswa kuliangazia leo hii, ambayo ndo mada yetu kuu tutakayoizungumzia katika kipindi hiki, nalo ni swala la nafasi au duru ya nguvu ya kiroho katika kupambana na adui. Ni nafasi gani au ni daur gani nguvu ya kiroho iliyo nayo katika kupambana na adui, katika vita, katika mzozano na mwingine? Hili ndio swala kuu ambalo tutakuwa tunaliangazia. Lakini kuna swali ambalo ningependa kukuuliza Haji katika kuanzisha mada hii. Yani ni swali ambalo wengi wanajiuliza mpaka sasa hivi baada ya matukio ya vita vya hivi juzi kutoka nchi ya Marekani kwa Iran. Waliweza kuanzisha mashambulizi yale na kuweza kumuua kiongozi wao mkubwa Sayyid Ali Khamenei. Sayyid Ali Khamenei ameuawa takriban sasa imepata ni zaidi au takriban miezi miwili au zaidi, siku zimepita toka ameuawa. Swali ambalo wengi wanaliuliza na linakuwa linajirudia mara kwa mara kwenye akili za watu ni kuwa je, Ayatullah Ali Khamenei baada ya kuuawa kwake ameshazikwa? Na kama bado hajazikwa, yani ikiwa jawabu itakuwa ni kuwa bado hajazikwa, kwa sababu mpaka sasa hivi haijadhihiri kwamba mazishi yake yamepita ama haijaonyeshwa kwenye televisheni kwamba ameshazikwa. Kama bado hajazikwa, ni misingi gani ya kisheria inafuata kuhalalisha maiti kukaa muda mrefu pasina kuzikwa? Na ni upi ufafanuzi juu ya zile sheria za Kiislamu zinazomzungumzia au zinazozungumzia kuwahisha, kuwahifadhi na kuwastiri ndugu zetu waliotangulia mbele za haki? Nafikiri swali sijui kama limeeleweka vizuri.
Limeeleweka.
Naam.
Na mwanzo kabisa nitatoa salamu kwanza kwa watazamaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Tukirudi kwenye swali hilo ni kwamba kuna mambo ambayo pia ni vizuri kuyajua. Kulingana na sheria za Kiislamu ni kwamba maiti anapofariki hafai kucheleweshwa.
Naam.
Yaani kwamba si kwamba ni haramu kucheleweshwa, bali ni kulingana na vile sheria inasema ni mustahabu ya kwamba asicheleweshwe, yani asikwe mara moja. Naam, kuna hali zile ambazo inakuwa ni haramu pia, yani hata kumweka inatakana azikwe mara moja kulingana na hali zile ambazo ziko. Kwa sababu kuna unwani ambayo huwa inatumika. Anwani hii ni gani? Ni kusema ni hatku hurmatil mayit, yani kuvunja heshima ya maiti.
Ya maiti.
Sasa huyu marehemu anahitaji kuchungwa heshima yake, kwa sababu kulingana na Kiislamu muumini ana heshima hata kama akishafariki. Kwa hivyo mambo ambayo hayafai kwa mtu ambaye amefariki ambaye ni sawa na yale ambayo pia yuko hai.
Naam. Naam, naam.
Na miongoni mwa mambo hayo ambayo hayafai ni kwa mfano kumzika katika sehemu ambayo ni ya takataka kwa mfano, au kuharibu mwili wake, haijuzu na mambo kama hayo. Hizo ni katika heshima ambazo zinawekwa. Au labda kwa mfano kumweka kiasi cha kwamba mpaka mwili wake ukatoka harufu, ukawa unaudhi watu wengine. Yeye mwenyewe pia apendezwi na hali hii ya kwamba mwili wake uharibike. Sasa mwili wake kuwa mzuri vile vile inakuwa ni nini? Ndio inahitajia awe. Sasa ikiwa labda anaweza kuhifadhika akawa hataharibika mwili wake, inakuwa hiyo hatuhesabu kwamba ni hatu hurmatil mu'min, yani kuvunja heshima, hatujamkosea.
Ni kumkosea heshima, haihesabiki kama kumkosea heshima. Yani ikiwa kutatumika system yenye itakayomhifadhi.
Na ndio pia kumhifadhi, basi inakuwa hamna tatizo, kwa sababu kuharakisha sio wajibu, ni mustahabu, sio la jambo la wajibu.
Naam. Sio sharti la wajib kwamba isipofanyika itakuwa labda tumeenda kinyume na sheria ama ni haramu.
Na sasa na pia kando ya hapo pia tukiongezea ni kwamba kuna dharura ambazo ziko zinapatikana, wakati mwingine inakuwa ni lazima mtu kwa mfano acheleweshwe, yani kumzika mapema itakuwa tena pia si haifai, yani kumzika mara moja itakuwa pia sasa haifai, ima ni haramu au inakuwa ni makuruhu kwa njia nyingine. Sababu ni kama hizi. Kwa mfano kuna mtu ambaye amefariki, kuna famili zake, watu wengi hawako, hawajafika kwenye, wanahitaji kufika kwenye mazishi, na watu muhimu labda wanaishi nchi za nje, inabidi ndio aweze kufanya mipango ya usafiri na nini mpaka aweze kufika.
Naam, naam.
Na huenda ikawa hata walii wake, walii bila ruhusa ya walii hawezi kuzikwa. Sasa yule ambaye yuko labda ni walii yuko mbali ndio aweze kufika, inahitaji muda. Kwa hivyo labda siku 2, 3, 4, hamna tatizo, ndio aweze kufika. Hilo ni jambo ambalo linaingia kwa sababu ni dharura, wakati huo lazima asubiriwe. Sasa tukiangalia kawaida, watu wakubwa mara nyingi huwa wana sababu kama hizi. Mtu ambaye ni mkubwa katika jamii, sio kama mtu wa kawaida, mtu ana shakhsia muhimu.
Shahsia muhimu, shahsia ambayo inajulikana.
Kuna mambo ambayo pia watu wengi wanahitajia lazima wahudhurie kwenye mazishi yale kwa mfano, au kuna mambo fulani ambayo mila, tamaduni, sijui nini, mambo ambayo yanahitaji yafanyike ndio aweze kuzikwa. Yani hizi bila kufanya hivyo inakuwa heshima yake haijatimia. Yani kumzika mtu kama huyu tu mara moja tu hivi inakuwa umekosa, ndio umemkosea heshima. Kwa hivyo, na pia kuna nyingine ambayo huwa watu labda mtu ameweka wasia, anasema kwamba mimi nizikwe mahala fulani.
Naam, naam.
Sasa na labda kuandaa ndio aweze kuzikwa sehemu ile, inahitaji maandalizi, usafiri, sijui nini. Kwa hivyo inachukua muda.
Kabisa.
Sasa tukirudi kwenye upande wa shahidi Sayyid Ali Khamenei, yeye walitangaza, walisema ya kwamba atazikwa siku fulani, lakini kulingana na hali za kisalama, yani watu kuhudhuria mazishi yake, kwa sababu hawezi kuzikwa tu hivi hivi, watu wanampenda na nini, huwezi kumzika tu hivi na ukamaliza tu.
Naam.
Ni mtu ambaye ni mkubwa nchi nzima, lazima
So kama tunavyoona baada ya kifo chake takriban mwezi mzima bado ilikuwa mashambulizi yanaendelea, vita vinaendelea.
yanaendelea. Walikuwa hasa wametangaza, wanasema siku ya Jumamosi fulani, na hata sehemu yenyewe ambayo walikuwa wametangaza watu wataenda kumuona, alafu ndo atazikwa, yalikuwa yameandaliwa, lakini vita vikawa vinaendelea. Na unajua pia watu wakubwa hawa pia watu waalikwa, si mtu tu anazikwa tu hivi. Kuna nchi kadhaa lazima waje kutembea, kushiriki kwenye mazishi.
Waje kuhusika na kwenye mazishi yake.
Sasa mtu kama huyo azikwe tu kienyeji tu hivi hivi haiwezekani. Kwa hivyo hizi hali ndio zimefanya. Sasa yuko wapi nini haijulikani. Njia za kuhifadhi mwili zipo za kisasa. Siku za zamani ilikuwa labda mtu akitoa wasia anasema ya kwamba mimi nataka kuzikwa Najaf. Ilikuwa kwa mfano labda ilikuwa ni shida kufanya vile, anazikwa kwanza na sheria inamruhusu aweze kufukuliwa, kutolewa kwenye nini, alafu azikwe mwili wake, labda kwa mfano umekaa ushawa badilika kuwa mchanga na ndio anazikwa.
Naam.
Sasa tukirudi pia kuna nyingine kisa kama hiki ambacho kimefanyika. Kuna huyu ambaye wanamuita Safi Safa ambaye alikuwa Yemen.
Swafi Safa.
Amezikwa hapo karibu na Imam Ali Najaf. Wakati wa zama za Imam Ali, yeye alikuwa Yemen, alifariki na Imam Ali kwa sababu ya kuwa ni katika watu ambao walikuwa ni wafuasi wake na alikuwa akitaka azikwe karibu na Imam Ali.
Naam.
Ikawa nini? Akamwambia mwanawe ya kwamba akifariki amsafirishe. Sasa alimsafirisha kwa siku zile ilikuwa ni usafiri wa nini? Wa kutumia ngamia, farasi na nini, na kutoka Yemen mpaka akafikishwa Najaf.
Masafa marefu. Yemen mpaka Iraq si sehemu, ni takriban masafa ya nchi mbili.
Marefu. Sio Sasa alisafirishwa kwa muda huo na mpaka akafika, Imam Ali alikuwa tayari anamsubiri. Aliambiwa, alimwambia mwanawe, mimi nikifariki nipeleke mpaka kule, utampata mtu ananisubiri, huyo ndio atakayenisika. Na Imam Ali alimchukua anamsubiri pale. Alipofika pale ndio kaburi lilikuwa tayari limeandaliwa.
Ilichukua safari yake, inawezekana ilichukua kama siku ngapi?
Masafa kama haya yanachukua labda zaidi ya mwezi.
Zaidi hata ya mwezi. Yeah. Kwa sababu kama mtakwenda na ngamia, tena ngamia.
Na ngamia. Ni masafa
Sio farasi, labda anakimbia.
Masafa makubwa. Sasa alikuja mpaka akazikwa, na mpaka saizi kaburi lake watu wanaenda wanaliona yuko karibu na kaburi lake Imam Ali.
Naam. Kwa hivyo sio kinyume na sheria kwamba labda amecheleweshwa na itakuwa labda imeenda kinyume na ilivyofaa kuwa kisheria, ilipaswa azikwe mapema na nini, kulingana na hali alizonazo yeye na utukufu wake na heshima yake kwa watu.
Hiyo sasa sio kuvunjia heshima, ni kumpa heshima.
Ni kumpa heshima.
Kama vile Sayyid Nasrullah pia alivyofanya. Chelewesho mpaka mwisho akazikwa baada.
Yeye pia hakuzikwa moja kwa moja.
Hata zaidi miezi mitatu labda, nafikiri kama sijakosea.
ilichukua takriban
Na
Shukran sana Hajango. Nafikiri umeieleza vizuri Samahat Sheikh nukta hiyo. Tuingie moja kwa moja kwenye mazungumzo yetu ya leo hii ambayo tunakuja kuangalia swala la vita. Wengi tumekuwa tukiliangalia kwa mtazamo wa nje, kwa mtazamo wa silaha, nani ana silaha nzuri zaidi, nani ambaye kwamba silaha yake ina uwezo mkubwa wa kuharibu na kumaliza watu. Lakini kuna nukta nafikiri kwa muda wote huu imekuwa, mimi naweza nikasema imesahulika, haijazingatiwa. Nukta ya nguvu ya kiroho, ile wanasema kwa Kiingereza tunaweza tukaita labda
itakuwa spiritual
power ama kitu kama hivyo, spiritual power, soft power ambayo inatoka ndani ya mwanadamu mwenyewe. Ni kitu ambacho kimedhihirika katika hizi siku kwa upande wa nchi ya Iran taban, labda kwa nchi zingine zilizohusika hatujaangalia sana, lakini kwa upande wa nchi ya Iran wamekuwa wakitumia sana nguvu hii. Tulitaka kutoka kwako utueleze hii ni nguvu ya kivipi na iko na characteristics na sifa gani nguvu hii?
Naam.
Naam.
Ili kuelezea jambo hili mimi naona nianze kidogo nyuma kidogo au nianze mbali kidogo, alafu ndio tuweze kufika kwenye jambo hilo.
Ni sawa kabisa.
Hili jambo ni kwamba siku za nyuma tukizungumza kuhusu nguvu vita na nguvu za vita, ni kwamba tukirudi nyuma zamani vita vilikuwa aina fulani ambaye ndio ilikuwa ikitumika zaidi. Vita vilikuwa vya silaha, yani upanga, sijui na mishale, mkuki na nini. Sasa wajuzi walikuja wakawa wamegawanya. Baada ya muda vile ikawa imeendelea vita vikaja vikawa vimechukua na sura nyingine tofauti. Ikawa kuna group ya kwanza wakaipatia nini? First generation warfare.
First generation warfare.
Alafu hiyo sasa ndio hiyo sasa ilikuwa ya vitu vya kawaida.
Vita vya kwanza.
Alafu ikaja ikaongezea vitu vingine, ikaja ikaitwa second generation warfare. Ikaendelea mpaka ikaingia third generation, fifth generation. Alafu nafikiri kama saa hizi labda tumefikia sixth generation. Ambayo sasa
hapo vita ya kwanza ya dunia inaingia wapi katika hizi generation takriban?
Sasa hii
ndani ya generation ya 4 ya 5 hapo.
Ya kwanza zaidi ndio tunaweza kuwa imeingia pia second generation labda. Kwa sababu ndani yake ilikuja ikaja ikaingia mambo ya pia mambo ya media, propaganda na nini, na zote hizo zikaingia katika mojawapo ya vita. Na sasa hivi kwa sasa hivi kuna ile ambayo wanaita nini hybrid warfare. Yaani sasa kwa Kiarabu wanaita harb tarkibi. Yaani mkusanyiko wa mbinu zote ambazo ziko. Kuna silaha, kuna kutumia propaganda, kuna mambo ya kinafsi, kuna mambo ya nini, njia zote, kuna electronic, kuna nini, hizi zote zinaingia. Lakini hiyo sasa ni kwa maelezo. Sasa kuna maelezo mengine. Kuna mwaka fulani nafikiri 1989 kama sijakosea. Katika wale wajuzi kuna mmoja anaitwa Joseph Wayne, kitu kama hicho. Way kama Ney, Joseph Nye.
Joseph Nye.
Mwaka 1989.
Yeye nafikiri kitu kama hicho.
Huo ndo mwaka ambao tumezaliwa huo.
Ehe. Sasa katika mwaka huo alikuja akatoa fikra mpya kuhusiana na vita. Si ati kwamba kilikuwa hakitu, lakini sasa ni ufafanuzi mpya na njia nyingine ya kufaliza. Akasema ya kwamba kuna nguvu aina mbili. Nguvu ya kwanza inaitwa soft power na kuna nguvu ya pili inaitwa strong power, hard power.
Hard power.
Sasa katika vita soft power na hard power ni kwamba hii hard power ndio ambayo inatumia nguvu kwa za silaha na nini. Ni kitu ambacho kinashikika, ni kitu tangible ambacho kwa kutumia nguvu hizi silaha za bomu na nuclear na vitu kama hizo zote, kama za mapanga na vitu za nyuma, wanasema hii ni nguvu ambayo inatumia kulazimisha, inadhuru.
Au zama zile labda mapanga, mishale na mikuki. Au hata physical presence yenyewe ya mtu pia ni hard power tunaweza tukasema. Kwa mfano kama zama za Mtume, wao wenyewe walihusika na naam.
Ini ndio wenyewe wanahusika na nini. Yani nguvu hii huwa ni kwamba inalazimisha, yani inalazimisha mtu kiinje, sio kindani, nje ya mwili, wanakuforce kwa kukutisha, kwa nini, kwa kutumia nguvu, kwa kukuwekea vikwazo na nini, kukupiga na kukuua.
Naam.
Sasa hizo ni hard power. Alafu sasa vita ambavyo vinapiganwa kama hivi wanaziita nini? Vita vya hard warfare. Yani vita ambavyo ni sugu, ngumu, yani kwa kutumia vitu kama hivyo. Alafu kuna soft power ambayo ndio inaingia kwa soft war, yani laini, vita laini. Yani kwamba we mwenyewe unaweza kuwa unapigwa lakini hujui kwamba unapigwa.
Hatumii silaha, hauja.
Hatumii silaha hizi, ni silaha anatumia silaha lakini hatumii silaha hizi za ita nini, wewe unabaki mwili wako uko salama mzima.
Naam, naam. Ya kwamba itakukata, itakuua, itaharibu.
Lakini sasa hivi ni vita vya ima ni nafsi au vita vya roho na au akili. Sasa vitu hivyo. Sasa ndani yake kuna aina ya vita ndani ya hiyo hiyo ambayo inaitwa kwenye soft power. Na lengo la hii soft power ni kwa mfano zaidi ni kunyang'anya mtu nguvu zake. Kwa mfano zaidi ni nguvu zake za nini? Za jamii. Kwa sababu kuna serikali na kuna jamii. Jamii inakuwa pamoja na serikali. Sasa wao kwa kutumia nguvu hii wanaharibu mahusiano yaliyoko baina ya serikali na watu wa kawaida. Yani na au majeshi wenyewe wanakwisha. Sasa kwa hivyo wewe nguvu yako ambayo unategemea hawa wanajeshi, unategemea wananchi, unakuta wanaanza kukudhania vibaya, kufikiria vibaya, imani yao inapungua kwako, chuki inaingia, watu wanakuwa na utengano na mambo kama haya.
No.
Sasa njia ambazo zinatumika, vitu vile ambavyo vinatumika mara nyingi katika vita hivi, hata vile huyu alikuwa akisema, yeye zaidi alisema vitu vitatu, lakini kuna vitu vingi zaidi. Yeye sasa kwa maelezo yake alikuwa
Kwa maelezo yake.
anasema jambo la kwanza ambalo linatumika ni mambo ya nini? Ya culture. Yani tamaduni. Tamaduni za watu. Unajua culture ni nini? Kiujumla ndio nieleweke. Culture ni mfumo wa maisha wa mtu, wa jamii. Yani vile wanavyoishi. Kuna vile wanakula, vile wanakunywa, vile wanafikiria, vile wanahukumu mambo.
Nyinyi kwa mfano huwa mnaishi vipi inapofika kwa mfano jinsi ya ndoa baina ya mume na mke, munaadhimisha vipi?
Ehe. Ehe. Talaka inakuwa vipi? Mazishi yanakuwa vipi?
Talaka zinakuwa vipi? Mazishi yenu wakati wa kufariki mmoja wenu huwa mnafanya nini?
Ibada zinafanyika nini?
Ibada zote zinaingia kwenye tamaduni,
Sasa haya mambo zote kwenye inaingia kwenye tamaduni, mfumo wa maisha.
mfumo wao wa maisha, system.
Mfumo wao wa maisha vipi? System. Ama na ndio lugha nyingine kwa pia wanasema ndio identity ya community. Yani hiyo ndio identity. Sasa wakibadilisha ile, wewe kwa mfano ulikuwa tuseme ni mweusi, tumekubadilisha umekuwa mweupe, ulikuwa mfupi umekuwa mrefu, sasa hivi si identity yako inakuwa inabadilika. Wewe sasa wanasema jina lako limebadilishwa na nini?
Naam, naam. Imebadilika, umekuwa si yule tena.
Ehe. Sasa jamii pia ina mambo kama hii, hii thakafa yake, tamaduni zake ndio zinamfanya kuwa yeye ndio yeye. Yani kwa mfano Muislamu, ukisema Muislamu ni tamaduni yake ndio inamfanya kuwa Muislamu. Wanaweza kuwa ndugu wawili kwenye nyumba, huyu ni Mkristo na huyu ni Muislamu, ni ndugu lakini identity zao tofauti.
Inatofautiana.
Huyu anakula hivi, huyu anakula tofauti na huyu anakunywa vipi na nini na nini. Sasa identities, sasa kubadilisha ile, kuathiri ya identity ile, na ndio sababu walikuwa njia moja
Naam.
Tukiwabadilisha watu ambao tunapigana nao wawe wanafanya kama sisi, wanakula kama sisi, wanafikiria kama sisi, na sisi ndio tuwe mfano bora kwao. We are their heroes, tuwe ndio.
Yani tujichukulie kwanza sisi ndo mfano wao wa kuigwa. Kila watakavyotaka kufanya kwa system yao ya maisha, watufate, wafate hii yetu.
Sisi Sasa itakuwa vita tena viko, si tayari wao wamekuwa sisi, hiyo nchi tayari tumeichukua, si lazima twende tukachukue utawala, yani tuambie tubadilishe serikali na nini.
Unakuwa ni kama sisi na
Hiyo ni kitengo katika nchi yetu
Nahisi language na lugha pia inaingia hapa Majo, nani Samahat Sheikh.
pia, zote hizo zinaingia, zinaathiri.
Nahisi kama language inaingia kwa sababu kuna article ambayo tulikuwa tuna iliangazia swala hili hili ambalo umeligusia sasa hivi kuhusiana na culture, lakini hii ikawa imebase pia kwenye language. Wanasema, na ilikuwa inazungumzia Afrika kama Afrika.
Ndio.
Inasema leo hii Afrika imelazimika au baada ya muda mrefu kuonyeshwa kwamba lugha fulani ndio bora, na wale wakoloni waliokuja wakawa wanaishi kwenye nchi zetu, wametawala nchi zetu, wakalazimisha lugha zao ndo ziwe ni lugha za mawasiliano. Yani tayari Afrika ilikuwa na lugha zake, kila eneo ukienda, kila mmoja mpaka leo makabila takriban nchi kwa mfano kama ya Kenya leo hii ina makabila si chini ya makabila 50 na unaona makabila mengi. Tanzania pia vile vile na nchi zinginezo. Lakini walivyokuja wakaweka lugha yao ndo kama lugha inayofaa kutumika kwenye mahakama, shuleni. Leo hii paka zinafundishwa shuleni. Ukiangalia lugha ya Kiingereza kwa nchi zetu za Afrika Mashariki, nchi za Afrika Magharibi kwa mfano lugha ya Kifaransa inatumika. Anasema kwamba kumbe huu mfumuko wa huu mwingiliano wa hizi lugha na wao kulazimisha shinikizo la kulazimisha lugha yao iwe ndo lugha husika ndani ya nchi zetu, ilikuwa ni miongoni mwa mbinu za wao kuweza kuteka zile culture zetu. Kwa sababu mwisho wa siku anasema katika sentence muhimu alizungumzia, anasema unapokuwa umefanikiwa kuibadilisha lugha yako na kuzungumza lugha ya mwingine, takriban moja kwa moja mambo yako yote, mavazi, jinsi ya kuishi, jinsi ya matembezi, maisha yako na mwingiliano wako na watu inafanana takriban na yule unayefuata lugha yake. Unajipata moja kwa moja umevaa kama yeye, na hajakuambia uvae kama yeye, lakini kwa sababu unakwenda anavyozungumza yeye, unafuata system yake ya communication, moja kwa moja pia wewe unajipata umeenda kama nani, unaishi kama yeye, unavaa kama yeye, unalala kama yeye, unapenda uwe na mazingira ya nyumba unaoishi kama yalivyo mazingira yake.
Ndio.
Nafikiri hapa ndo unakuja kuelewa hii fikra yako ulivyonielezea kwamba cultures na tamaduni zimekuja kuingia kama part ya sehemu ambayo iko attacked kuweza kuingia katika masala ya kivita.
Ndio. Kabisa.
Naam.
Alafu sasa hii sasa ni kwa upande wa tamaduni. Unaona? Sasa ile identity yako ikishabadilika, wewe unakuwa ndio yeye. Sasa mnakuwa na uadui tena.
La, si adui, ni kama rafiki.
Adui yako inakuwa tena si adui. Adui ni mwenzako. Alafu unakuwa wewe tena ni tabi, mfuasi, unafuata kila kitu kwa sababu yeye sasa ndo anakupatia. Kwa hivyo hiyo ni njia moja ambayo ni hatari sana ambayo imekuwa ikitumika.
Naam.
Jambo la pili katika mambo hayo pia ni mambo za nini, zile values za watu, maadili ya kisiasa, maadili ya kidini, maadili ya kijamii, social values, political values, mambo yale ambayo wanaona kweli ni mambo yana thamani mbele yao.
Naam.
Kila nchi ina mambo ambayo wanaziita ni values ambazo wanasema kwa upande wetu haya ni mambo ambayo tunayahifadhi sana, tunayatukuza sana, tunayachunga sana. Sasa katika jamii au katika kisiasa. Sasa wakibadilisha zile values zao, unajua hizo ndio zinasaidia pia mtu hata kuhukumu. Yaani kwamba wewe huwezi kunini, kuna hili jambo ambalo sisi Waislamu tunalitukuza na nini, ni katika values ambazo tuko nazo. Sasa huwezi kuingilia kulivunja heshima na nini. Unaona?
Naam.
Sasa ndio wanaziita maadili kwa Kiswahili. Sasa au mambo yenye thamani kwetu ambayo ni muhimu kwetu. Sasa hawa pia ukibadilisha hivyo ukaona sasa kitu fulani kilikuwa na value tena kwetu sasa hakina value. Yani kwa mfano kwa upande wetu Qur'ani ina value. Kwa mfano pia katika nini kuna maimamu wana value kwetu. Ni value kwetu, ni vitu vyenye viongozi, maulamaa na vitu kama hivyo.
Ni viongozi na wanaheshimika na wanatukuzwa.
Misikiti, swala ya siku ya Ijumaa na nini na vitu, kuna values ambazo siko.
Hata heshima kwa mtu mkubwa, kwa mfano heshima kwa mtu ambaye ni wa umri, mtu mzima.
Sasa tu
Nafikiri ni katika values ambazo kwa Afrika
Family pia, family ni kitu ambacho familia ni kitu mukaddas, ni kitu ambacho ni kitakatifu ambacho sisi tunachunga.
familia. Asante, asante, asante.
Mtu akiingia nini, una baba sasa, ila na mama. Sasa baba ni anakuwa anaheshimika ndani ya nyumba, lakini sasa wanakuja wanavunja zile values kiasi ya kwamba baba unakuta hana thamani ndani ya nyumba. Labda mtoto wa kiume tena hana thamani, watoto wa kibinti ndio wanakuwa na thamani, mwanamke ndio anakuwa ndio hivyo, anaweza kuwa yeye ndio kana kwamba yeye ndio mwenye utawala kwenye nyumba,
Zile ngazi za kuheshimiana na watoto kumheshimu.
zinapotea na nini zile. Hiyo ni katika familia. Haya, turudi upande wa nini pia, kuna viongozi, kuna nini, kuna maulama, kuna Qurani, kuna vitu ambavyo ni vitakatifu. Sasa zile values zinakuwa zinapotea. Hiyo ni kwa upande wa kidini. Sasa kuna values za kipande wa kisiasa, kuna upande wa kijamii na nini, mambo kama haya. Sasa hiyo ni ya pili. Ya tatu ambayo pia yeye alikuwa akisema na ndio pia ni wanasema kwa upande wa serikali mambo ya foreign affairs, yani uhusiano baina ya nchi kwa nchi. Wakitawala hizi mahusiano, mnakuwa nyinyi kwanza hamna kauli, mkiamrishwa, yani hao watu wanakuwa hawana nguvu katika kufuatilia jambo, hao watu Ministry of Foreign Affairs. Kwa njia hii pia, hii ni njia moja ya kuwaekea vikwazo na nini, ambayo ni hii ni soft power hizi wanasema hiyo. Sasa hizi kwa ujumla
Kuondoa ule uhusiano na uwiano mliokuwa nao baina yako na mwingine. Kama ulikuwa unaelewana na huyu vizuri, ni vipi nitafanya ili msiwe na mahusiano mazuri?
ndio kwa sababu mahusiano haya ndio yanatengeza nguvu, kwa sababu tukiwa na uhusiano na nchi na hii na hii yenyewe ina nguvu fulani, hata kama hatujafanya kitu, lakini mimi na uhusiano na nchi kwa mfano China, mimi na uhusiano na nchi kama Russia ambazo ni zenye nguvu, wananiunga mkono. Labda nikizungumza kitu kwenye nini, kwenye UN, ninapata watu wa kunitetea, yani niko na nguvu ya ile, yani kura ya nini, ya veto pia, kwa sababu wale wako nayo wanaweza kutetea jambo hili wakalivunja lile ambalo nyinyi mmetoa na nini, mambo kama hayo. Sasa ule uhusiano wa nchi kwa nchi na nini pia ni katika
Unazidi kuvunja. Kuna theory ambayo nafikiri Hajogo imehusika sana kwenye historia ya ukoloni. Ukifuatilia huenda ikawa ni conspiracy, lakini ina ukweli pia kwa upande mwingine.
ndio
Ni theory ya kwamba kwa mfano kama Afrika, mimi napenda sana kurejelea Afrika kwa sababu ndo origin yetu.
ndio ndio
Wanasema kwamba zama hizo Afrika ilikuwa ni kama eneo moja. Yani sio hii Afrika ya leo tunaiona iko na nchi 50 sijui 4 countries tofauti, na kila nchi iko na nani yake, serikali yake na viongozi wake na aina yake ya maisha mpaka lugha yani.
ndio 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 ndio
Nasema zama hizo ilikuwa ni eneo tu moja, labda ilikuwa kuna upande fulani, upande fulani, upande fulani.
ndio
Lakini kwa sababu ya wao kutaka kufikia malengo yao kwa haraka zaidi, wakoloni waliokuja zama hizo wakalazimika wagawe yale maeneo.
ndio
Yani kwa mfano sisi kwa sababu tutashindania sehemu fulani, nyinyi chukueni eneo fulani, sisi hili eneo tunaliita eneo letu, wanaligawa linakuwa nchi.
ndio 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 ndio
Mpaka leo hii imekuja kuzua kadhia hii ya mipaka baina ya nchi mbili.
ndio ndio ndio
Kwa mfano leo hii Kenya, Tanzania, Uganda ni nchi ambazo ziko na mipaka baina yao.
ndio ndio ndio
Unapata wanatofautiana katika uwezi vuka kwa huyu mpaka uwe na vibali maalum, uwe na sheria maalum. Na sasa hivi ukiangalia mpaka viongozi wengine wameanza kuja kuitoa hiyo, wanaenda mbio kuangalia vipi tunaweza tukatoa hii mipaka baina ya nchi ili tuweze kurahisisha uhusiano wetu. Wengine hata wamefika kwenye wanasema tunataka tutoe visa, yani kwamba unaposafiri kuja kwangu si lazima uwe na kibali fulani, kwa sababu mimi na wewe ni kama mtu mmoja.
Ndio ndio
Na kama ulivyotanguliza unasema hiyo ni nguvu peke yake ya watu wawili kuweza kuelewana. Sio hiyo tu, lakini pia kuna fikra ya kuweza kuifanya sarafu kwa mfano ya muamala iwe moja.
Iwe moja.
Na nafikiri hapa ndo inakuja kuipatia picha ya mazungumzo uliyoyaleta Hajogo, ni vipi nguvu hiyo inatumika kuweza kuondoa kitu kama hiki. Na huenda ilianza hata si leo, haikuanza kwenye vita hivi vya, ni zama na zama.
Ndio, sio ndio vita. Ndio ndio.
Yeah.
Sasa tukirudi kwenye nini, hiyo nukta ndio tunaona sasa hivi ukoloni wa kisasa sio ule wa zamani, ndio wanauita sasa nini imperialism. Kwa njia hii wanatawala akili na nini.
Sasa nikirudi kwenye asili ya neno soft power au vita vya yani laini, Vita laini, kabla sijafika kwa upande wa kiroho sasa ndio tunataka tufike.
Vya kiroho, vita laini. Naam.
Vita laini ni kwamba lengo lake ni nini? Ni kutawala akili za watu, nafsi za watu, roho za watu. Yaani huu mshale wa zamani au kwa sasa hivi hii risasi ambayo inatumika kwa sasa haiwezi kukupiga kwenye kiwiliwili. Inaenda kupiga ubongo wako, inaenda kupiga roho yako, inaenda kupiga nafsi yako. Na ndio sababu na ndio tunakuta sasa hivi katika nini vita, kuna nyingine ambayo sasa ndio wanaita pia katika hiyo inaingia chini ya hivi vita. Kuna vita na ndio hata Said Qaid marehemu Shahid Said Ali Khamenei, yeye alikuwa akitumia katika kuamsha watu mwanzo kabla hili tamko la soft power, alikuwa akitumia, anasema ya kwamba jange nini?
Jange narm.
Kuna hii vita vya utamaduni ndio alikuwa akitumia kwa Kiingereza, ndio hiyo sasa nini cultural warfare.
Cultural warfare.
Zamani alikuwa kuna nini uvamizi tahajume farangi, hilo ndio jina alikuwa akitumia, uvamizi wa Utamaduni.
utamaduni. Wa utamaduni.
Baadaye akawa anatumia hili neno pia, akawa anatumia neno la hivi la vita vya laini.
Thakafa.
Pia kuna jingine ambalo sasa linaingia hapo, linaingia chini ya hiyo hiyo pia ya vita laini ni nini? Ndio wainaita kwa, alikuwa akitumia jina hili ambalo mara nyingi anasema wanatumia jina la jange shenokhti, yani au vita vya upambanuzi, yani kwa Kiingereza cognitive warfare. Cognitive warfare ni vita ambavyo vinaelekea ubongo wa mtu. Yani fikra zako vinapigana na vita na akili yako, yani vile unavyofikiria, na lengo ni kutenganisha watu na serikali au kuwafanya watu waamini wasiofaa. Yani kwa mfano sisi tunaamini viongozi wetu na wana sifa fulani. Sasa wanatia propaganda na nini na njia nyingi kiasi kwamba mimi nilikuwa namwamini huyu, kesho naanza kusema huyu mtu hata hafai. Nilikuwa nasema alikuwa kiongozi mzuri, kumbe ana nini, wanamtengezea shubuhat, shaka nyingi, propaganda na vitu wanatengeza kiasi ya kuwa akili yako sasa inakuwa inaanza kushuku kile ambacho ilikuwa imeamini. Au unaanza kumchukia kiongozi wako na mtu mwema. Au kinyume chake ni kwamba mtu ambaye hafai, mtu ambaye ni munafiki, wanamsifia na wanamwekea nini kiasi cha kwamba sisi tunamfuata huyu, kesho tunamchagua, kesho kutwa bado yeye ndio tunamchagua, anakuja anadhulumu watu, anaua watu, anaibia watu, bado tunamrudisha.
tunamrudisha pale pale,
Sisi wenyewe ndio tunamrudisha kwenye kupiga kura. Unaona? Yani ile cognitive,
kwa irada yetu,
upambanuzi wetu haufanyi kazi vile unavyotakikana. Na njia ambazo zinatumika kwa mfano ni mambo ya media, mambo ya magazeti, mambo ya matelevisheni na nini, mambo ambayo wanabadilisha. Sasa kama sasa hivi kuhusiana na vita hivi ambavyo vinaendelea sasa hivi, ukienda katika nchi nyingi ambazo sasa wanataka kuzitawala, yale ambayo yanaenezwa huko ni tofauti kabisa, kinyume kabisa, ni uongo mwingi ambao uko kuhusiana na vita, sio mambo ya ukweli. Alafu pia kuhusiana na yale mazuri ambayo yani mabaya yaliyoko yanafichwa kwa upande huu mwingine, wenye kudhulumu wanaonekana ndio wazuri na wanaonekana ndio wenye kudhulumiwa, na wale wenye kudhulumu nini kudhulumiwa wanaonekana ndio madhalimu. Unaona? Sasa kwa hivyo kwa upande wa ya pili ni upande wa nini, wa upande wa nini wa nafsi na wa maamuzi yetu, na ndio vita hivyo ambavyo sasa vinaitwa pia vinaingia chini ya hiyo software, soft power, Soft warfare.
Soft war.
Ni nini? Ni vita vya wanavyoita wills, war of wills, willpower. Sasa willpower, irada kwa Kiarabu. Sasa ni vita vya irada, watu wanabadilishwa. Unajua zina uhusiano, kile unachofikiria ndio unachoamua
ukifanya.
Kwa msingi wa yale ambayo unayafikiria na unayajua ndio yale ambayo unaamua. Kwa hivyo kwa njia hii unafikia irada za watu zinakuwa dhaifu, kwa kutishwa, kwa kuwekewa propaganda. Na ni kama sasa hivi kwa mfano unaweza kuta watu wametulia vizuri nini, au wameenda vitani, wanawake wanatiwa kama vile vita, kama kisa chenyewe itakuwa ni cha kweli katika vita vya wakati Muslim bin Aqil alipokuwa mji wa Al-Kufa. Si Ubaidullah alikuja akawa amemchukua yule Hani ibn Urwa na wakamtia ndani na nini.
Naam, naam.
Sasa Muslim akatoka akaenda kupigana na wakiwa na kundi lile kabila la Madhhaji ambalo ndio lilikuwa ni kabila la nani? La Hani ibn Urwa. Sasa wale walitia fitna, wakaanza kutisha watu, wakasema sasa hivi kuna jeshi linakuja lishafika, na hakuna jeshi kama hilo. Kuna jeshi limefika, wamekuja hapa, watakuja watawapiga na nini. Wanawake wakatishwa, ile fikra ambayo walikuwa nayo, wakaja mwisho wakaja kuwatoa waume zao, wakawa wanawavuta, na mtu anamvuta mwewe, mtu anamvuta ndugu yake, wanamtoa wanawake wakawatoa wanaume, ikawa wasihusike, watauliwa Na hakuna jeshi lolote ambalo lilikuwa pale, ni propaganda tu zilitengezwa.
Ili wasihusike, wasiingie kwenye vita.
Sasa ndio inaathiri hata irada ya mtu, mwisho anaamua kitu kingine. Na walikuwa wametoa baia, wengi wao wako pamoja na Muslim, naona
Anatoa uamuzi mwingine. Lakini baadaye wakabadilisha misimamo. Sema kama jeshi linakuja itakuwaje?
hata ingawa ndio kuna katika historia ndio kuna mengine wanasema kwamba la, si ilikuwa sio hivyo tu pekee yake. Kuna watu wengi sana walibaki na vita vilifanyika. Muslim Aqil alipigana vita vikali na watu kadhaa ambao walikuwako. Na ndio hao baadaye walienda, baadaye wakaenda wapi? Wakaenda wakashiriki mkuta Imam Hussein, wakawa pamoja. Kuna vita vilikuwa na watu, sio tu kwamba aliachwa peke yake kabisa. Kuna vita vilifanyika. Ala kule hata. Kwa hivyo sasa kuna hivyo vita vya will.
Vya kubadilisha irada ya maamuzi ya mtu. Naona imetumika sana kwenye vita vya hivi majuzi. Hii hali uliyoisema na ina mifano mingi tu.
Na sasa hivi.
Lakini nikiquote moja kwa moja kwenye mifano ambayo ilikuwa ni ya wazi na dhahiri, ni mfano ya mhusika mkuu na mwanzilishi mkuu wa mizozo huu na vurugu hizi ambaye ni rais wa Marekani.
Ndio, ndio. Ndio.
Unaangalia kwenye kwa mfano kurasa zake, sasa imetrend kila pahali watu wako wakiona.
Ndio.
Kwenye kurasa zake ametumia sana mbinu kama hiyo ambayo umeielezea ya zama za Muslim bin Aqil, akiwa na watu walikuwa wamemkubali na baadaye kutaka kufanya kuwarudisha, kubadilisha misimamo yao.
Ndio sasa.
Yeye rais wa Marekani mara nyingi amenukuliwa akitoa mazungumzo ambayo mwisho wa siku hayakuwa yana ukweli. Kwa mfano akisema msipofanya hivi, akitoa tahdid kwa
Nasema civilization nzima ambayo ina miaka sijui ngapi nitaiangusha yote.
civilization nzima nitaibadilisha, msipokubaliana na hili basi mimi nitafanya hivi. Mpaka analazimika, kwa sababu inafika muda ule aliouweka, ikifika saa fulani ama siku fulani hamjafanya hivi, mimi nitafanya kwa mfano kitu fulani.
Nitafanya.
Inafika ile time
Hajafanya. Analeta lingine.
hajafanya, anasema mna bahati kwa sababu ya kitu fulani, nataka ikifika sasa hii. Nafikiri kama ni kutaka
Nitawaongezea muda pia.
kutia watu hofu na kumfanya adui ambaye anaamini yeye ni adui, kumfanya yule anayekabiliana naye ahisi kama ajihisi itatokea kitu labda, acha nibadilishe msimamo wangu, ile misimamo yao ianze kubadilika, au kuleta pia msimamo ya watu kuhisi uoga na kubadilisha nani yao, misimamo yao pamoja na serikali yao kwa mfano, na kitu kama hivyo.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio kudhoofika, kuyumba yumba.
Nafikiri ameitumia sana mbinu hiyo
Wameitumia sana. Sasa sisi kwa upande wetu unaona nguvu ambayo sasa sisi Uislamu uko naye.
Uislamu. Naam.
Ndio sasa hii tukirudi kwa upande wa maanawiyati, yani mambo ya kiroho. Nguvu ambayo tuko nayo ambayo inatusaidia, ambayo muumini hawezi kuwa dhaifu. Kuna mambo ya kiimani, mambo ya kiakhlaki na mambo kama haya yanapatia mtu nguvu, na ni ndio ambayo yanasaidia Waislamu hawezi kushindika Muislamu. Na hii ndio nguvu ambayo ni kubwa zaidi, yani kwamba mtu tunaweza kusema ya kwamba vita vile vinavyoendelea, wao wanajaribu kutumia njia mbinu zote mbili, silaha hizi ambazo ni za silaha za kawaida, bomu nini vitu kama, alafu kuongezea soft power ambayo wanatumia hizo mambo tumesema, hiyo cognitive warfare, kuna hiyo wills, war of willpower na nini na vitu kama hizo, na mambo ya thakafa na nini na mambo kama hayo na kutisha.
Na kuwekea vikwazo.
Samahati Sheikh, unavyozungumzia kuna swali linanijia na nafikiri ni muhimu ukatupatia hata kama ni mwangaza tu kuhusiana ambalo alikuwa nukta yenyewe alikuwa akizungumzia sana Said Khamenei katika maisha yake na katika hotuba zake nyingi alizokuwa akitoa. Alikuwa akigusia sana swala hili, swala la neno alikuwa akilitumia kwa Kiarabu neno la basira. Kwa Kiarabu alikuwa akiita basira. Kiswahili chake nafikiri kwa maelezo unaweza ukatuelezea, lakini nadhani anataka kuonyesha kama maono, kuwa na maono au kuwa na kitu kama a certain future kind of foresee ambao inakufanya unaona kitu. Sijui utueleze hii basira alikuwa akikusudia, nafikiri hapa kwenye hii nukta inaingia. Inawezekana alikuwa anakusudia nini au inamaanisha nini?
Sasa katika kukabiliana na mambo haya kuna maneno kadhaa ambayo ametumia katika kukabiliana na nini? Na mambo haya ya vita hivi vya soft war. Jambo la kwanza ndio hilo jambo ambalo ametumia ni basira. Basira yani kwa Kiarabu wanasema pia wai, na kwa Kiingereza ndio awareness.
Awareness. Kujitambua.
Kujitambua na kutambua mambo. Yani unajua undani wa mambo. Sio kwamba unawekewa hivi kwa dakika. Kwa mfano kama mtu ambaye sasa wewe hauko katika biashara ya uuzaji wa nini, kwa mfano mawe ambayo ni ya thamani. Kwa mfano ukiletewa hapa dhahabu, wewe ambaye hauna ujuzi utadanganywa, kumbe ni ngozi imetiwa juu na ndani kumbe si dhahabu. Au labda nakupatia nini? Kioo, alafu nakupatia unafikiria kwamba ni almasi. Lakini mtu ambaye ni mjuzi, nikipatiwa tayari naangalia, najua nina sifa zile za kujua kwamba almasi huwa iko na vipi na sifa gani na nini, dhahabu huwa iko vipi na kilo ngapi na nini na uzito wake na nini, mambo kama haya. Kama pia ukiingia alafu pia kwa upande mwingine, kwa mfano mtu ambaye anauza asali. Mtu anaweza kudanganywa, ameletewa kitu kinafanana na asali lakini kumbe si asali. Lakini mwenye asali anajua asali nikitaka kupima nitafanya hivi, nitafanya hivi, nikiweka kwenye maji itabaki juu, itakuwa chini na mambo kama hayo.
Nikiongeza kiwango fulani cha sukari itakuwa na ladha hii.
Sasa hizi zote, hii sasa ni awareness ya ujuzi katika hiyo kazi yako. Sasa vile vile katika mambo ya kisiasa lazima uwe na awareness, ujue siasa ikoje, nani mkweli, nani muongo,
uweze kupambanua, kujua na kabiliana na nani.
Baya. Alafu pili pia kwa upande mwingine, jambo la pili ni kwamba kwa upande wa siasa, kwa upande wa kijamii, mambo ya kidini, mambo ya hizi zote lazima uwe na awareness katika mambo yote. Jamii inatakana kuwa vipi, mtu asikuja akakubadilishia kwa mfano tamaduni inatakana kuwa vipi na siasa inatakana vipi na mambo yote kwa ujumla. Jambo la pili pia ni kwa upande huo, kwa wale ambao hawajui, inatakikana wanaojua wawapambanulie, wawaelezee. Hii ndio akawa Sayyid Shahid anasema ya kwamba kuna vitu inabadilika sasa. Tabiyin ni kubainisha, kufafanua, na ndio akaipatia jina la jihadu tabiyin.
Jihadu tabiyin,
Jihadi ya kubainisha, jihadi ya ufafanuzi, jihadi ya uelezaji. Sasa watu wenye kujua wanatakana kuwajulisha. Sasa kwa hivyo kuwaelezea watu kinyume cha wale wanapojaribu kuharibu akili za watu na kuwapatia uongo na propaganda na nini, kwa upande huu mwingine zinahitajika, kwa mfano njia za nini, media, televisheni, sijui media hizi za nini ijtimaia, na nyingine.
Unapigana, si kwamba eti unapigana na adui kisilaha, lakini unakuja kubainisha ile fikra ambayo kwamba ni sahihi, inayofaa kujulikana na watu.
ndio
Kwa sababu kama ulivyoeleza mara kwanza, kwa sababu tayari washaingia kwenye akili za watu na kubadilisha jinsi wanavyofikiria. Pole pole wanakuwa wanabadilisha irada zao na jinsi wanavyo, ile will of power ya kutaka kufanya kitu inabadilika. Wewe kama mujahid ambaye unavyoeleza katika hii jihadi tabini, ni uje kubainisha kilicho sahihi ili kurudisha tena ile fikra ya sahihi iliyo sahihi kwenye nafsi na akili zao.
Jihadi sasa inabadilika kutokana na mambo kama jihadi ziko aina kadhaa. Jihadi sio watu wanaenda kupigana vitani tu. Jihadi pia ni ya kuelezea.
Yaani mtu akikaa aelezee wenzake uhakika wa mambo. Kwa hivyo inakuwa watu wote wako katika jihadi. Katika njia hii inakuwa kila mtu yuko kwenye jihadi. Kwa sababu wakishaelewa
Wakishaelewa wanajipata moja kwa moja wanasimama na upande
una wajibu wa kuelezea watu. Kwa hivyo watu wanaishi katika nini? Jihadu tabini. Hiyo ni mojawapo ya jihadi ambayo iko, ambayo ni wajibu wa kila mtu. Wewe unaijua uelezee ukweli. Yaani unaona kisa kuelezea, ukielezea kama kilivyo. Hawa wanajaribu kukielezea kwa uongo. Kwa mfano kama sasa yale yaliyotokea Isfahan, vile Amerika ilikuja na jeshi lake sijui na nini, wakitaka kuingia, malengo yao yalikuwa yapi?
wakitaka kuingia,
Wao wanadai ya kwamba tulikuwa tumeenda kumuokoa nani? Huyu Muamerika ambaye
rubani ambaye alikuwa ameanguka kule.
Lakini ukweli ni kwamba la, walikuwa wamekuja kuvamia waweze kuingia pale. Kuna sehemu za nini za nuclear ambazo ziko, kuna hii ambayo mada ambayo ni muhimu sana katika mambo ya
uranium.
Walikuwa wakitaka kuiiba na pia walikuwa wakitaka waingie, na walikuwa ni jeshi kubwa ambalo walikuwa wamekuja watu wanasemekana karibu watu 100 au zaidi. Walikuja na jeshi na nini, walikuwa wanataka kuvamia, ilikuwa ni njia moja. Lakini sasa wanavyoelezea na vile walishindwa, kumbe walikuta watu wamewangoja na nini. Sasa kisa chenyewe kinaelezewa kwa mfumo wa Amerika kwa njia ambayo inaonekana tofauti, lakini kwa mfumo ulio wazi na kulingana na Wairani ni tofauti. Kwa hiyo visa kama hivi kuelezea ilikuwaje nini, au kama kisa cha Tabas kilichofanyika, walikuja usiku na ndege zao nini, walikuwa wakitaka kuvamia Irani na kuvamia pia Imam Khomeini na waue, walikuwa wakitaka kuwaokoa wale wa Amerika ambao walikuwa wameshikwa wametolewa kwenye embassy yao. Vijana wa university walikuwa wamewachukua na wakawashika na wakawa wamechukua vitu vyao vilikuwa kwenye nini, kwenye nini huko embassy ya Amerika. Walikuwa wakija waokoe na pia waue baadhi ya watu. Sasa ule, lakini Mwenyezi Mungu akajalia watu wamelala, upepo, tufani ikatokezea ikagonganisha ndege zao na wakafariki, ndege zao zikachomeka. Na hakuna mtu ambaye, jeshi lilikuwa pale lilikuwa ni jeshi la Mwenyezi Mungu, la upepo la tufani. Unaona? Sasa ndio wao wanapoelezea kisa chao tofauti, lakini kisa kilichoko sasa kuelezea, kwa hivyo kuelezea kwa riwaya, kwa maelezo yaliyo sahihi, kila kitu kielezea, hiyo ni jihadi ya nini ambayo ndio iliyotakiwa.
Na ndo baswira kabisa ambao watu wanakuwa nayo, wanakuwa na uwezo wa kujua.
Sasa ni wajibu kuinua nini?
Si kwamba tu ni adui yangu, lakini hizi ndo mbinu zake anazozitumia.
Sasa wao ni kubadilisha uhakika, kama vile pia wanabadilisha historia yetu.
History
wanaibadilisha. Ikishafanyika sisi tunatakana tuandike historia yetu, tusiwache wakuja wabadilishe. Wenyewe wanakuja wanaziandika wakibadilisha yale yaliyokuweko. Ni kama vile nini, vita vya nani, wakati historia filamu ile ya Imamu ya Mtume inaitwa Ar-Risala, kwa Kiingereza inaitwaje? The Message.
The Message, naam.
Hii filamu walioitengeneza nani? Mayahudi. Walitumia pesa chungu nzima, pesa nyingi sana. Sasa unashindwa, kwani wanapenda Uislamu? Wametengeza na wachezaji filamu wazuri kabisa wa Hollywood ndio walitumika. Sasa kuna wengine walikuja wakashangaa, wakasema kwa nini walitengeza hii filamu? Kumbe walikuwa wakitaka kuficha uhakika wa mambo. Katika kitabu filamu hii hutapata habari zozote zinahusiana na Mayahudi. Walikuwa wakitaka kuficha hayo. Vita vyovyote Mtume alipigana na Mayahudi vilikuwa haviko kwenye hii filamu.
Upande ule waliyekuwa adui wa Mtume wa zama hizo
kwa sababu historia,
umezibwa kumewekwa pazia ambao mfuatiliaji hata hajui Yahudi ni nani wala amehusika vipi kwenye historia yake.
Na walitengeza kiasi kwamba ni nzuri kiasi kwamba hata Muislamu atasema tuna haja gani tena kutengeza filamu nyingine,
wakati historia inasema kwamba yani aliyekuwa ndo mstari wa mbele aliyekuwa anampinga Mtume zama hizo ilikuwa ni Myahudi. Yani hata ukiangalia kwenye ayati inasoma na kila kitu, Myahudi ndo alidhihiri kama the front row enemy wa Mtume.
na hata Kuja babu, kwa sababu kwenye vitabu vyao vilikuwa vimetaja ni kuja kwa Mtume na atatokezea kwenye ardhi hii. Walikuja zamani sana wakaishi pale wanasubiri mtume wa mwisho huyo.
Kwa hivyo vita vimeanza kitambo.
Walianza na walikuja na walijaribu, na hata mwenye kumuua baba yake, hiyo haitajwi. Baba yake Mtume alikuwa ni nani? Mayahudi. Na mengineo mengi ambayo yako tu yamefichwa.
Historia.
Unajua kuna njia moja, kuna njia ya kubadilisha uhakika na kuna njia ya kunini, ya kuficha uhakika. Hiyo pia ni njia moja.
Yaani wewe unaeleza kwamba kulitokea kitu fulani, lakini ndani yake unaficha sehemu ambayo ni significant ili asifikie ufikie malengo yako na yeye asiweze kujua.
Lakini Kumlaza akili. Hiyo sasa ni cognitive pia bado inaingia kwenye vita vya cognitive. Na sasa ndio hiyo jihadi ya tabia pia inaingia katika hapo. Tuende mbele kidogo sasa, turudi kwenye upande wa nini? Wa upande wa kiimani hiyo ambayo tumesema. Upande wa kiroho tunazidi tulikuwa umenitoa kidogo, nirudi tena baada ya swali. Sasa upande wa kiroho naye ni nini? Ni kwamba sisi Waislamu tuna nguvu moja ambayo ina nguvu hata zaidi kuliko nini? Kuliko vita, silaha hizi za chuma, yani vita, yani strong au ni tuiteje ile hard nini, hard war, sio soft war.
Silaha zilizopo. Silaha hizi za kileo.
Sasa hard war na soft war ni gani nguvu, yenye nguvu? Soft war ina nguvu zaidi kuliko hard war warfare yani. Sasa hii hard nini soft power ambayo tuko nayo pia si nyingine, ni sisi kwa upande wa kiroho. Miongoni mwa vitu ambavyo tuko navyo ni kwamba ni zile itikadi zetu ambazo tuko nazo zinatupatia nguvu sana katika mambo haya, na tunakuta ya kwamba Mwenyezi Mungu pia katika Qur'ani pia anatuonyesha ya kwamba kuna jambo la kwanza, kwa mfano jambo la sisi Waislamu katika vita tunaingia kwenye msingi, kwa msingi gani? Tunaingia kwenye vita kwa imani ya kwamba sisi tunataka, hatujali kufa. Ndio inaitwa kupenda shahada, kufa shahidi. Unakuta Muislamu ambaye anajua anapenda kufa, yani hata hana wasiwasi, kifo kwake sio tofauti na Myahudi ambaye Mwenyezi Mungu anasema fatamannau almauta in kuntum sadiqin, yani basi tamanini kifo ikiwa kweli nyinyi ni wa kweli.
Ikiwa mna ni wa kweli.
Mkweli ni yule ambaye hata kufa haogopi, lakini hawa wanaogopa kufa sana kwa sababu hawana ukweli, wanataka kujenga dunia yao.
Naam, naam.
Sasa nikirudi kwenye aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema, anasema kuna nini tunapoingia sisi tuna vita inaitwa ihdal husnayain, yani mambo mawili mazuri, yote mazuri. Hili ni husna na hili ni husna. Sasa ima upate hili, si tunapoenda vita jihadi, ima upate hili au upate hili. Ndio sababu unakuta hii ni nguvu moja ambayo haifanyi mtu kurudi vita. Yani hata mtu atishwe vipi, ati apige tani akimbie, harudi nyuma, kwa sababu ima nikufe au niue,
Harudi nyuma. Au ni uwawe kishahidi.
nife shahidi, ima niingie peponi au nishinde huyu mtu ambaye ni adui.
Kivyovyote vile kwangu mimi ni ushindi tu.
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, waambie, anasema waambie hao maadui, kul hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnayain, je, nyinyi mnasubiri mnangoja kutoka kwetu isipokuwa tu mambo mawili, sio zaidi ya mambo mawili mnataka kutoka kwetu. Mambo ima mtuue tufe au sisi tupate ushindi tuwashinde, si ndio? Ima mtushinde tuanguke tufe, au nyinyi nini ndio mtakuwa mmeshinda upande huu, mnaita ni mmeshinda, lakini sisi tunapata husna, yani kwamba hii tunaingia tuna malipo ya peponi, kwa sababu sisi kulingana na imani ni kwamba kifo sio mwisho wa maisha yetu. Alafu bali Mwenyezi Mungu anatuambia wa la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, yani msichehesabu na msichukulia kwamba wale waliokufa wamekufa, yani wamekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hao wako hai, bali wako kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kunaendelea maisha yako. Hilo kwanza. Pili, ni ushindi wa kawaida. Tukiwashinda tumewaangusha. Al-fath ndio fathun karib, nasrullahi wa fathun karib, hiyo nasru iko. Haya, alafu nao anasema na alafu aya inasema wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakumullahu biadhabin min indihi au Biaidina min indiha au biaidina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Yani hii aya pia ndio inasema ya kwamba ima sisi tunatarajia kutoka kwenu Mwenyezi Mungu ima awaadhibu, yani mkikufa mwingie motoni, au tuwashinde, ima Mwenyezi Mungu awashinde kupitia kwa sisi au yeye mwenyewe awashinde, kitu kama hicho. Sasa kwa hivyo inakuwa nini hiyo? Ndio nini hiyo? Kwa hivyo nguvu ya kwanza ambayo tuko nayo ni ile kwamba hatuhofu mauti, kupenda kufa shahidi.
Mauti. Na tukiwashinda tunakuwa ni ushindi, na bado mkitumaliza pia ni ushindi.
Ushindi.
Nafikiri hii inaleta picha nzuri na inakuja inatupa base ya kuona historia ya kivita ya Uislamu imekuwa na mfumo takriban huo huo. Maneno maarufu ya Sayyida Zainab kama sikosei, katika Karbala alipoulizwa alichokiona, anasema wama raaitu illa jamila, yani yote niliyoyaona, pamoja na kwamba ukisoma historia yalitokea mazito, wamekatwa katwa vipande, wengine vichwa vyao vimetenganishwa na miili yao, lakini anasema hakuna nilichokiona isipokuwa ni kizuri na chenye kupendeza.
Mashallah. ila jamii Wamepigwa, wameuliwa, wamenyonywa, vile.
Unashindwa kipi kinapendeza kwa mtazamo wa kawaida wa mtu wa kawaida. Hapa ndo unakuja unatupatia picha kweli, ihdal husnayn. Zuri la kwanza ni hili kwamba kufa kwao peke yake ilikuwa ni jambo zuri, lakini mfano wa leo nikiuleta kwa mzee tuliomzungumzia Sayyid Ali Khamenei, Shahid Sayyid Ali Khamenei rahimahullah, inadhihirika kwamba katika maisha yake yote haijawahi dhihiri kwamba amekuwa ni mtu wa kujificha, pamoja na kwamba amekuwa katika hatari.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Nafasi yake kama kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ilikuwa nafasi ya mbele sana kiasi, wakati wote alikuwa kwenye muda mwingi alikuwa kwenye hatari, lakini mpaka siku zake za mwisho anakuja kuuawa na Wamarekani, hakuwa mwenye kujificha. Akiulizwa ni kwa nini, anasema kwanza, sababu ya kwanza ndio hiyo, nafikiri kwa sababu mimi ni kiongozi wa watu. Inapokuwa watu wenyewe hawajafichika na wapo katika hiyo hatari, kwa nini mimi kiongozi wao
Ndio. Kwa nini iwe sawa?
nipotee, nifichike?
Kama wakihifadhika na mimi nitahifadhika, sawa.
Na mimi nitahifadhika, lakini ikiwa wao katika hatari, basi sote pamoja tuwe kwenye hatari.
Lakini kama hawajahifadhika mimi ndo kwa nini?
Lakini pia kama nafikiri mtazamo wake wa kuangalia kifo, alikuwa anaangalia kifo kama marhala ya mimi kuweza kuingia kwenye istishhad.
Hata yeye mwenyewe pia alikuwa akisema, akizungumza siku nyingi, anasema mimi naomba Mwenyezi Mungu nife kama watoto wenu vile wanavyokufa, si ati kwamba mimi nibaki nikifa nife kama nyinyi, yani nife shahidi pia vile vile.
Naam, naam.
Anasema hili jambo huwa moyo wangu unatetemeka wakati napokaa kufikiria kwamba watu ni vita hivi vitaisha na mimi niondoke kikawaida kwa kugongwa na gari na kitu kama hicho. Sasa nimalizie, naona wakati nao.
Naam, kwa hivyo anakuja kuondoka maisha yake ya mwisho ni anakuwa ni kama anatamani yeye kuondoka duniani hapa. Na kama ulikuwa na mfano nafikiri unanielezea kwamba alitaka
Ndio nasema ya kwamba pale alikuwa akiomba, anasema ya kwamba ninatetemeka napowaza ya kwamba labda nife vita hivi viishe. Ni kama mashindano ambayo mtu yako nani atajitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa alafu iishe hivyo, alafu mimi nifariki kikawaida tu kugong kwenye kitanda au nigongwe na gari na
haitakuwa ni sawa kwangu.
yani anawaza, anasema afadhali nife.
Alitaka kama ni kifo cha heshima kwake ni hiki,
Ndio.
nafariki au nauawa nipo kwenye medani ya vita.
Ya vita.
Na kweli ndivyo ilivyokuwa nadhani kwenye umri wake.
Ndio. Ndio.
Alifariki tayari yupo katika kiti chake cha uongozi, yupo anafanya kazi zake za uongozi za kawaida takriban siku zake za mwisho.
Mwisho. Ndio, ndio, ndio.
Naam.
Hiyo kwa upande huo. Alafu kuna nini nyingine ambayo sasa tukielezea jambo la pili ambalo pia ni nguvu ya kiimani, kwa mfano ni kitu ambacho kinaitwa tawakkal, yani kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo ambalo mtu anapokuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuwa, wewe unaamini ya kwamba hiyo inahitaji nini? Imani ya Mwenyezi Mungu, uhusiano wako na Mwenyezi Mungu na kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio muweza wa kila kitu. Yani mambo ambayo, na ndio sababu unakuta hata kwenye Qur'ani unakuta wanasema pia kuna aya ambazo zinazungumzia wakati Waislamu walipokuwa wakipigana, Mtume Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba mara maita idh ramaita walakinna Allah rama, lakini wewe ulipopiga na kurusha mshale wako na upinde na nini na nini, ile silaha yako ulipotumia, uliporusha, sio wewe ulirusha, bali Mwenyezi Mungu aliyerusha.
Ndio aliyerusha.
Yani Mwenyezi Mungu anakupatia nguvu, anatia athari kwenye nini yako. Kwa sababu pia unamtegemea Mwenyezi Mungu, unaamini nguvu zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anayeweza isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Na ndio hii hata Qur'ani yenyewe inasema katika aya inasema waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, yani mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamtoshelezea, tena huna haja na kitu. Na vitu kama hivi ndio vinafanya unakuta hata vijana walipokuwa wakipigana vita ta siku za nyuma, walikuwa wamenyimwa silaha, lakini kwa sababu ya hii imani unakuta walikuwa hawajali kile kidogo walichokuwa nacho, silaha zile walizokuwa nazo dhaifu, walipigana na watu wenye masilaha kubwa na nini. Siku za nyuma wakati Imam Khomeini si walikataa, waliwekea vikwazo, hawakupatia si bomu si nini, lakini hizo hizo ambazo walikuwa nazo walipigana, na kwa muda wa miaka 8 hawakushindwa na wakaweza kutengeza haya.
Hakuna ni naam.
Sasa hivi katika vita hivi wameweza, na vile vya siku 12 pia wameweza kujitahidi, na kwa ajili ya imani ya Mwenyezi Mungu wameweza kujitengezea silaha zao. Hakuna, si wamewekewa vikwazo, wametengeza silaha za hali ya juu, na mpaka saizi hata kuna zingine hawajazigusa kwa sababu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, ya kwamba tuna uwezo. Kwani huyo ana nini ndio ana uwezo wa kufikia kutengeza silaha, na sisi tunaweza kutengeza silaha zetu kwa kujitegemea. Na ndio hizi hadithi nyingine Imam Ali anasema pia katika hadithi nyingine anasema atawakkul ala Allahi najatum min kulli aduwin wa hirzun min kulli aduwin. Hapo kuna kitu labda nimeangusha hii. Yani kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu kunaokoa mtu kutokana na shida zote na matatizo yote, na ni hirizi, ni hifadha kutokana na adui yoyote. Hiyo tawakkal yenyewe inakuhifadhi kutokana na adui. Nyingine pia anasema man tawakkala ala Allahi dhallat lahu as-si'ab, yani mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu mazito yanakuwa dhalili kwake, yanakuwa mepesi kwake.
Yanakuwa mepesi,
Watasahalat lahu al-asbab alayhi al-asbab, yani na vinakuwa vyepesi visababu ambavyo vinakuwa Mwenyezi Mungu anakuwa kuvifikia sababu zile za kuweza kutatua matatizo unakuwa ni nyepesi. Imam Bakir pia anasema ya kwamba man tawakkala ala Allah, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu la yughlab, ashindwi, kwa sababu umeshikana na nguvu zote ambaye ni Mwenyezi Mungu.
ashindwi.
Waman i'tasama billahi la yahzam, na pia yule ambaye anashikamana na Mwenyezi Mungu haangamizwi. Sasa hili jambo la kumtegemea Mwenyezi Mungu, mambo haya ya kiroho yana athari nyingine ambazo ziko. Athari ni kwamba katika jamii watu wanapokuwa na jambo kama hilo, unakuwa wakiwekwa vikwazo vyovyote vya kiuchumi zote, unakuta haziwaathiri.
Na hala haziwafanyi kusimama dhidi ya serikali au dhidi ya viongozi wao.
Sijui wako pamoja alafu wana maarifa ya kujua haki iko wapi. Jambo la pili ni jambo jingine pia inawafanya kuwa hakuna tofauti baina yao. Zile tofauti zinaondoka, wanakuwa mandugu. Na ndio sababu ukabila haupatikani, sijui tofauti za kidini, sijui za kimadhehebu, sijui za lugha, za nini, zote zinatokea, zinaisha. Na ndio sababu kwa mfano kama Irani sasa hivi wote wanaelekea pamoja, kila siku wanatoka maandamano, kwa sababu wao wanahisi wako na Mwenyezi Mungu, Mungu wao ni mmoja, shida yao ni moja, imani ni moja.
System inakuwa ni moja kutoka juu hadi chini inafuata.
Huwezi kusikia kwamba wewe ni Mkurdi, sijui wewe ni sijui Mturki, sijui wewe
Yani pamoja na kwamba wao pia wanazo tofauti za kikabila,
tofauti. Hata vyama, sijui chama fulani, wewe, vyote vinaisha.
vyama za kisiasa kama vile kama kwetu nchi zetu kwa mfano.
Saizi wote wana umoja.
Ni nchi kubwa takriban, ukiangalia kwa Irani kwa haraka haraka ni nchi na watu zaidi ya milioni 90, si watu kidogo, ni
Ni nchi kubwa. 90 ni nyingi sana. Alafu pia hata alafu saizi hata mambo haya sijui kuna mtu ambaye ni mtu wa dini sana, sijui anavaa hijabu vizuri, anafunga, sijui hata ile ninja na kuna mwingine havai hijabu, yani kichwa wazi, labda nywele uso wazi, sijui mkono, mwanamke, wote wanakuja wako pamoja, hawana tofauti tena.
eneo kubwa yani.
Hizi hali zinapotea kwa sababu ya hii imani ambayo kumtegemea Mwenyezi Mungu na nini, na hii ufahamu ambayo tumesema upambanuzi wa mambo. Sasa inakuwa ndio turudi pale pale, kuna hii nukta hii ambayo unakuta hii wanaitumia pia sana. Umesema kwamba nchi ziligawanywa zikawa ndogo, na mpaka saizi pia wanatafuta njia ya kuzigawanya zaidi. Unaona kama hii Iran vile wanatafuta njia, ilikuwa ni kwamba iwaingie waigawanye ikue sijui kurudi kando, sijui wapi kando. Kama vile pia wamefanya nini Syria, pia lengo lao ni hilo, Igawanyiko ikuwe vikundi vikundi, na nchi kadhaa zika kama vile kuna Sudan pia waligawanya na bado wanazidi kuigawanya.
Tofauti. Mpaka leo imekuwa Sudan Kusini, Sudan Kaskazini, South and North.
South na hii ambayo iliyoko pia kuna makundi wanagawanya kwa sababu kuna dhahabu sehemu fulani pia. Haya, tukirudi pia Somalia pia, Somalia ilikuwa moja, sasa kuna Somaliland, kuna Somalia, sijui kuna hizi sasa ndio mfumo huo sasa.
Yote bado wanaendeleza Mfumo ule
Na ndani ya watu kuna ile naye ndio ambayo wamekuwa wakitumia, wanasema farrik tasud, divide and rule. Gawanya ndio uweze kutawala.
Uweze kutawala.
Ukigawanya watu unawatawala vizuri, kwa sababu kuna kisa ambacho huwa kinatolewa, nimalizie na hapa ya kulikuwa kuna ng'ombe watatu.
Naam.
Mmoja alikuwa na rangi nyeusi, mwingine alikuwa sijui ni brown, mwingine alikuwa sijui rangi nyingine yellow, sijui nini. Sasa simba alikuwa anashindwa vipi atawakula, kwa sababu akijaribu kuwavamia wote wanamvamia.
Wanamvamia.
Sasa yeye akaja kwa ujanja, Akaja kwa ujanja akamwambia yule mmoja, yule rangi moja katika hawa, sijui nyekundu au nyeusi, akamwambia hawa wenzako, huyu hawa watu wakaenda wawili, akasema huyu mwenzenu yuko hivi na hivi na hivi, akatia fitna.
Hawezi kuwafikia vizuri.
Wakamwambia afadhali tumalize huyu kwa sababu huyu si mzuri. Sasa huyo mmoja ndio alitiwa, alafu akaenda akaambia wenzake, wakammaliza huyu. Walipomaliza sasa wakabaki wawili. Tena akakuja akatiwa fitna kuhusu huyo wa pili, akafanya bidii, wakaenda wakiwa na simba wakammaliza. Sasa ilipofika siku yake sasa huyu akaja sasa kumaliza simba, kumla. Sasa akasema kweli mimi sikuliwa leo, nililiwa siku ya kwanza alipouliwa yule wa kwanza, siku hiyo hiyo ndio nililiwa, kwa sababu tulitengana. Inakuwa ni rahisi. Kama vile saizi unaona vile wanajaribu kuwatenganisha Irani, Yemen na Lebanon.
Msiwe pamoja.
Wanasema maelewano yetu si Lebanon haiko katika hesabu, na wanaendelea kuwapiga kwa sababu hizi nguvu tatu zikiwa pamoja hawawezani nazo. Naona farrik tasud, au wasemavyo Kiarabu, divide and rule.
Tofautisha. Ili uweze
Na ndani walikuwa wamesema huku ndani pia kuna tofauti, si walikuwa wameleta furugu huku ndani na wakaanza kuwa watu, alafu wanasema oh, ni serikali inafanya nini, lakini watu walikuja wakafahamu, na ikawa wote wamekuwa, hata wale ambao walikuwa upande wa kinyume na serikali wakasema sasa tuko pamoja na serikali.
Tuko pamoja. Kwa hivyo leo hii kama Afrika kwa mfano tungekuwa na msimamo kama walionao leo hii
Ndio.
wa Irani na walivyo msimamo wao wa kwanza wamekuwa pamoja zaidi.
Ndio. Ndio.
Tumeangalia katika period ya mzozano ya mizozo hii ya Mashariki ya Kati, takriban kila siku wameonekana mamilioni na maelfu na maelfu wanatoka wakiandamana, takriban miezi miwili.
Tena siku ngapi mpaka saizi? Karibu siku 60 bado wanatoka usiku
Sio dhidi ya serikali, lakini pamoja na sisi tunaunga mkono msimamo ulionao serikali na viongozi, na tuko pamoja na nyinyi, na sisi wenyewe pia baina yetu tuko pamoja.
na serikali.
Nafikiri lau Afrika tungekuwa na kitu kama hiki,
Ingekuwa vizuri sana.
huenda mpaka leo tungekuwa ni miongoni mwa nchi ambazo ziko mbele sana kimaendeleo, kithakafa na kila kitu. Lakini leo hii sisi lau kukatokea jambo dogo tu, wa kwanza wa kutofautiana ni sisi wenyewe baina yetu, kikabila, kimadhehebu.
Kikabila, sijui kimadhehebu, sijui kidini.
Alafu mbaya zaidi si kutofautiana tu, wengi wanaanza kuhama, yani ile ghera na mapenzi ya sehemu unayokaa nchi yako inatoka. Ni rahisi mtu anasikia kuna vurugu hapa, mimi tayari anahamia nchi fulani, anaondoka anaenda sijui kwa nani, akitafuta sehemu, badala ya kwamba ubaki
Unakimbia, anaenda zake badala ya kuteta. Hapa ajabu, mimi nimeshangaa vita vimeanza, Wairani waliokuwa nje ndio wanarudi, wanasema huku kuna vita mpaka nirudi nyumbani.
Mtu anarekodi, kwa nini umerudi na kuna vita?
Wengine ndio watu wanakimbia nyumbani ukatatue matatizo, siwezi kuwa mbali.
Anasema mimi nataka nirudi ndio kwetu, na muda mzuri zaidi wa mimi kuwa nyumbani ni huu, kwa sababu matatizo ndio yanaendelea sasa hivi, kuliko mimi kuwa mbali na kuwa ni kama nimetoroka nchi yangu.
Lakini ukabila, sijui ikhtilafu za kisiasa, sijui haya mambo yanafaa. Kama tungeacha Afrika tungekuwa tumeendelea, tungekuwa na Afrika moja, nchi yetu zetu zingekuwa zina umoja ndani yake pia,
Tumeendelea pakubwa, na rasilimali zetu zingebaki kuwa na nguvu na zingekuwa kwa ajili yetu zaidi. Shukran sana Hajgho Samahati Sheikh Hujjatul Islam wal Muslimin kwa bayana na maelezo yako.
Salamakumullah.
Ni muda tu kwamba haujatosha, lakini najua tungeweza kuzungumzia mengi kwa undani zaidi kuhusiana na mada hii ya nguvu ya kiroho katika kupambana na adui na kusimama dhidi ya adui anayekabiliana na wewe.
Matarajio yetu ni kuwa umenufaika na hichi kilichoweza kuzungumziwa na mzee wetu, mwalimu wetu na baba yetu mzazi, Samahati Sheikh Salim Mwega. Katika nafasi ijayo huenda kukawa na mengi zaidi ya kuweza kuyaangazia, lakini hadi kufikia sasa tunakushukuru sana kwa kuweza kuchukua nafasi yako na kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi hapa tulipoweza kufikia, hadi nafasi na fursa nyingine tena itakapopatikana. Kutoka kwangu mimi Hussein Mwaravino, sina la ziada, ni kukuaga, kukuambia maasalam, assalamu alaikum, fi amanillah.